Vyema hata kufikia majira haya tena Bwana, ukatuleta mahali hapa Bwana, tukaweze kuwa ushirika mikononi mwako Baba. Tunajinena tunapoanza ibada hii, naalika uwepo wako, nguvu zako na mamlaka yako Bwana katikati yetu. Lililo kusudi la moyo wako Baba kalitimize katikati yetu. Waliokuja wakiwa ni wagonjwa Bwana, gusa na kuwaponya. Waliokuja Bwana wakiwa wamelemewa, wameonewa, Bwana Yesu naomba ukanyoshe mkono wako na kuondolea mizigo juu yao. Na kwamba Baba, achilia neno lako Baba likapate kututia nguvu na kutuimarisha. Kila mmoja wetu Baba apate kila sehemu uliyokusudia kwa ajili yake siku ya leo. Mikononi mwako ninajikabidhi tunapoanza, anza nasi tuongoze hata mwisho Bwana. Wacha sifa, heshima na utukufu zikakurudie. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru.
Amen. Nataka tukasome pamoja kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ile ya 7 kuanzia mstari wa 13 hadi 14. Neno la Mungu linasema, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Nafikiri maneno hayo ya mwisho hapo tunatamani sana yatendeke katika maisha yetu. Na maana kila siku watu tunasema kwamba kwa wewe kufikia baraka kuna hatua ambazo lazima zifanye nini? Zichukuliwe. Baraka haziji hivi hivi rahisi rahisi kama vile wengine tunavyodhania. Kama vile ambavyo tunaomba mara nyingine tunaambiwa ufanye hivi utapata hivi. Baraka hazikuji hivyo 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 tunavyofikiria. Zinakuja kwa hatua baada ya hatua. Maneno haya na jibu hili ambalo Mungu analipia hapa linatoka baada ya Sulemani kujenga hekalu. Mfalme Sulemani akajenga hekalu. Hekalu ikakamilika. Hekalu likamilika vizuri. Hekalu lilipokamilika, wakaja kukawa na sherehe ya kama siku 7. Ukisoma ule mlango wa 6 utaona mambo yaliyotendeka pale. Sulemani akaenda mbele za madhabahu akawa anaidedicate ama anaiweka wakfu nyumba ya Mungu. Na maneno haya ambayo tumeyasoma hapa, kufunga mbingu isiwe na mvua, kuna maneno haya yanapatikana katika mlango ule wa 6. Sulemani alisema ukifunga mvua watu watakao kuja kuomba hapa, basi usikie kutoka wapi? Kutoka mbinguni. So dedication ya hekalu ikafika. Na kifungu hiki kinakuja baada ya maombi ya Sulemani. Na Mungu hapa anamjibu, anamwambia nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Na watu hawa wanazungumziwa ni watu gani? Watu wa Israeli, wana wa Israeli, nyumba ya Israeli, watu waliopendelewa na Mungu, watu waliochaguliwa na Mungu, watu ambao walitolewa na Mungu katika utumwa kwa mkono ulio hodari sana. Israeli ni taifa teule ambalo lilikuwa ni wakilishe Mungu mbele za mataifa, kama vile mimi na wewe tulivyo taifa teule tulivyoteuliwa kupitia kwa kumkiri Yesu Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yetu. Tumepewa nafasi maalum mbele za Mwenyezi Mungu. Tumepewa nafasi maalum mbele zake Mungu. Na Mungu anasema na watu hawa ya kwamba hawa watu Mungu atakapofunga mbingu, na Mungu anafunga mbingu kwa sababu ya dhambi. Anafunga mbingu kwa sababu ya sisi kuwa na mioyo migumu, kwa sababu ya watu wake kuwa na chukizo, kuwa kufanya machukizo machoni pa Mungu. Tumeambiwa tusiabudu miungu mingine. Na unaona ukiangalia the Exodus event kutoka ile Exodus, ukisoma Exodus from chapter number 12, mahali Mungu aliwatoa, ile Exodus period, akawatoa pale, na kuishi kwao walikuwa ni watu wa kuishi na manunguniko, watu wasiotosheka. Ikafikia mahali hata akiwa jangwani Mungu anaonyeshea mana kutoka mbinguni, maana hawana chakula. Waliambiwa wachukue chakula cha kuwatosha kwa siku moja, wengine wakachukua kingi wakaficha. Ikifika asubuhi chakula mana imeoza. Hivyo ndivyo asili ya Mkristo wa leo alivyo. Mwanadamu asiyetosheka, mwanadamu aliye na moyo ulio mgumu, mwanadamu aliyechukizwa machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anasema wakati mbingu zitafungwa, wakati kutakuwa na tauni, magonjwa yanaachiliwa, wakati nzige wanakuja kula nchi, Kuna mazao. Wakati huo watu wangu, anasema watu wangu wale walioitwa kwa jina langu, anasema watakaponyenyekea. Hatua ya kwanza ya urejesho ni unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatua ya kwanza ya urejesho ni unyenyekevu. Na unyenyekevu ni nini? Kujishusha na kutambua ya kwamba wewe hauwezi kuyakimu maisha yako mwenyewe pasipo msaada wa mtu mwingine. Unyenyekevu ni kutambua ukamilifu wa Mungu na kutambua udhaifu wako, ya kwamba udhaifu wangu unahitaji mtu aliye na nguvu kuniliko mimi. Unyenyekevu ni kujishusha chini. Unyenyekevu ni kutotegemea akili na ufahamu wako na kutegemea uwezo na nguvu alizo nazo Mwenyezi Mungu. Huo ndio unyenyekevu. Anasema mtakaponyenyekea, yani kujitambua ya kwamba hapana, mimi hapa nimefika, Mungu siwezi, ni wewe tu utakayeniwezesha, ni wewe tu na kuangalia, ni wewe tu ndiwe kimbilio. Unajua Mungu huanga anapenda mwanadamu afike pale, mwanadamu afike mahali ambapo atajisahau nafsi na kutegemea Mungu. Tukawaze, tunafikiri Fanuel Sedekia, Fanuel anasema tukasahau nafsi zetu, si ndio? Tukakuwaze wewe tu na kukuabudu. Tukasahau nafsi zetu. Unyenyekevu ni kujikataa. Unyenyekevu ni kusahau nafsi yako na kujua kwamba mimi sitaweza kazi hii, sitaweza huduma hii, sitaweza kutenda haya kama Mwenyezi Mungu hatakubali kuenda pamoja na mimi. Unyenyekevu, humility, ni hatua ya kwanza ya kujitambua na ni hatua ya kwanza ya kujua. Hatua ya kwanza nimesema ya kujitambua na kujijua, na hatua ya kwanza ya sisi kurejeshwa mahali kule Mungu anataka tufanye. Kama uko nje ya line, nyenyekea urejeshwe. Petro akasema nyenyekeeni mbele za mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Kumbe kukwezwa, huwezi kwezwa ukiwa juu, utakwezwa kama uko chini. Anayekwezwa ni yule ambaye ako chini, amekubali kuwa chini, amekubali kushuka. Huyo ndiye mtu wa Mungu anafanya nini? Anampandisha. Sasa wewe wajikweza, kuna haja ya kupandishwa tena? Kama already wewe uko juu, kuna haja ya kupandishwa? Na ndiposa kufunga na kuomba si kuacha chakula. Ni wakati wa kusema mimi nanyenyekea mbele zako. Mimi ni nani Bwana? Nanyenyekea mbele zako, na utambua uungu wako, natambua ukuu wako, natambua manyonge yangu, natambua mimi siwezi. Basi wewe nyenyekevu. Nyenyekeeni mbele za mkono wa Mungu ulio hodari. 1 Peter 5:6. Basi nyenyekeeni mbele za mkono wa Mungu ulio hodari ili samahani awakweze kwa wakati wake. Hatua ya kwanza hiyo. Na hatua ya pili anasema na kuniomba. Umenyenyekea, si ndio? Lakini usibaki pale, omba. Na kuomba ni wajibu wa kila mtoto katika ufalme wa Mungu. Kuomba ni wajibu wako. Wengine wanasema kwani Mungu hajui? Sasa watakaje? Kama Mungu anajua ndio. Yes, anajua. Maana la Mungu linasema hata kabla ufungue kinywa, yeye anajua. Si ni kweli? Kabla hamjaomba yeye anajua, na kweli anajua. Lakini kuomba ni wajibu, kwa sababu anataka kuona tunawajibikaje katika uhitaji wetu. Na Mungu anajua kwamba unahitaji. Asiye na kazi, Mungu anajua kwamba huna kazi. Si ni kweli? Aliye mgonjwa, Mungu anajua kwamba fulani ni mgonjwa. Aliye na upungufu anajua. Hata sasa hivi Mungu anajua mapigo unayopitia, anayajua na anayaona vizuri sana, anajua unapitia.
Na akiyaruhusu anayaruhusu na makusudi, ili wewe unyenyekee na uombe akuondolee mzigo. Hakuna baraka ijayo pasipo gharama. There is no blessing without sacrifice. This is how good our God is, the God that we serve. Hakuna chochote ambacho kimekuwa concealed. Nafikiri sana tulisema hapa, katika neno la Mungu hakuna kilichofichika. Kila kazi itawekwa wazi mbele za Mwenyezi Mungu. Omba. Unasema umeomba sana, hujapata. The time is now for you to pray. Bado hujaomba. Usikate tamaa, wakati ni sasa, maana huyo shetani kama ni sadaka anatoa, tena anatoa kubwa kuliko wewe. Niposa Apostle Kianga anasema kama ni kuomba, shetani anaomba, na kuomba sio njia ya nini? Ya uzima. Kwa hivyo usijigambe ya kwamba eti mimi naomba sana, na kama ni kufunga shetani hali kabisa, wala kufunga sio njia ya uzima, ni njia tu ya kujinyenyekesha, ya kutambua kwamba sisi we are helpless without God and we need God. Unakumbuka Lazaro alipokuwa amekuwa mgonjwa, Yesu hakuenda, si ni kweli? Alienda wakati amezikwa. Lakini kabla aende alisemaje? Huu ugonjwa si wa mauti, lakini kwa sababu ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Adamu afanye nini? Mwana wa Mungu afanye nini? Akapate kutukuzwa. Kuna hali unapitia, it is for a moment, it is for a period, so that the glory of God itaweza kumanifest katika maisha yako. Usilie, usilie ukajikataa, usijikatae, usikate tamaa. There is a time ambayo Mungu ameiweka. Nazungumza habari ya kuomba. Dumu katika maombi, kaa pale ukimuita Bwana, kaa pale. Nasikia mama, kaa pale, tulia, mruhusu Mungu ashughulike, ayashughulikie maisha yako, ashughulikie hali zako, ashughulikie kile ambacho amekipanga. Pray. Prayer brings restoration. Kunitafuta uso. Unajua pia kuna kutafuta uso wa Mungu hapa. Unamtafutaje Mungu? Unatafutaje uso wa Bwana? Hapa kuna kuomba na kunitafuta uso. By the way, ni wangapi wameona uso wa Bwana? Yesterday I prayed and I made a very short prayer because I was very exhausted. Very short prayer. I think it was around 8. Nikaenda nikajilaza. Nikilala hivi. Ai, mimi jana, yani kama kuna siku ambayo nilikuwa na raha ni jana usiku. In my life. Ni time ambayo niliona Mungu. Unajua kuona Mungu live? Yaani nikiwa nimelala nimefungua macho, hata sijaenda kulala ile sana. Nafungua macho tu hivi. Yaani nilitokezewa na, yaani unaona kama ni angel. A very bright light and a figure of an angel ikaja tu pap, ikasimama mbele yangu hivi for some time, alafu ikadisappear. Yaani nilitoa nikafanya hivi, am I seeing right? But I could feel that light, the presence of God. Sometimes sisi, Yesu aliwaambia wanafunzi, nyinyi hamukunitafuta watu, aliambia watu, hamukunitafuta kwa sababu munaniamini, lakini mmetafuta kwa sababu mlikula mikate mkafanya nini? Mkashiba. And majority of the people who go to church, they are not seeking God. They are seeking signs, miracles and wonders. Kutafuta uso wa Mungu si mkono. Unajua kuna mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana ni matendo yake Bwana, ishara zake, yale awezaye kuyatenda. Umgonjwa amenyosha mkono, amekugusa, amekuponya. Ulikuwa hauna kitu, amebariki. Ameinua mtu pale akakubariki, umebarikiwa. Matendo ya Mungu ni mkono wa Mungu ambao unafanya kazi katikati ya wanaoamini. Lakini uso wa Bwana, it is the yes, the nod, the approval. Huh? When God says yes, who can say no? When God approves, ni nani anaweza kuzuia? Kile ambacho Mungu amethibitisha, hakuna awezaye kuzuia. Hakuna. So we need to seek the face of God. We seek that Lord. Wakati ako mbinguni ameketi enzini, anaangalia, yes, wanangu wananiabudu katika ukweli, wanangu wananitafuta, wanangu wananitambua, wanangu wananipa utukufu. We ascribe all glory to them.
We need that yes. We not only need the hand of God, but we need that approval. Bwana Yesu asifiwe. We need a yes. Kuna mtu alisema ndio yako ndio itafanya nini? Ndio yako itafanya nini? Itakusimamisha. Na hiyo ndio itafanya nini? Itafungua milango. When God approves, doors open.
Hallelujah.
Unatafutanga mkono. Kamkono tu. Tafuta uso wa Mungu Bwana. Acha kutafuta matendo, acha kutafuta miujiza, tafuta Mungu mwenyewe, umuone akukubali. Akukubali. Akikubali huyu Bwana, kila mahali unapenya Bwana. Amen. Yesu Kristo. Hey, akikubali hakuna mahali huwezi penya. Na unajua Mungu akikukubali, viumbe vyote vilivyo kinyume vinatetemeka.
Yes.
Ukipita unatetemesha.
Hallelujah.
Ukipita unakuwa wewe ni, yani ni moto Bwana, hukaliki, hapakaliki, hakukai giza, maana Mungu amekubali. Mungu amekubali. Amen. Yani ni moto Bwana. Eh? Audrey, yani ni moto. Asikia mlango. Moto. Halafu la mwisho, kutafuta uso na kuziacha njia za ubaya. Si tunasoma process hapa? Kuacha njia mbaya. Kama una kijicho, acha kijicho, si ni kweli? Kama wewe ni mtu wa wivu, acha wivu. Kama ni dhambi, wachana na dhambi, si ndio kweli? Kama mtu uko hapa alafu patane dentina haya nayo unayajua, achana nayo. Unajua kuna wengine wanajua huku na huu wa huku pia. Nafikiri mnaelewa. Na kama hamuelewi nitafafanua. Kwa Mungu huko na kwa wale waganga pia nako wapi? Huko. Waona hivi huko havikutoshi. Hasa wewe utahesabia wapi? Na hao ndio wako wengi makanisani, si ni kweli? Na si washirika peke yako, hata wachungaji. Ni kweli? Hata makasisi walio wanasema sisi tunaona wamepakwa mafuta, kumbe wamepakwa dawa.
Bure kabisa.
Bure kabisa. Useless. Yaani wewe unaona mchungaji amevaa vizuri anasema haleluya. Unafikiria amepakwa mafuta, kumbe ni dawa amepakwa. Acha njia mbaya. Tafuta utakatifu. Tafuta haki. Tafuta ushirika. Tafuta upatanisho na Mungu. Acha njia mbaya. Unajua Mkristo ukimwambia dhambi anakuchukia, lakini dhambi yaua. Si ni kweli? Dhambi yaua. Na ndio njia ya pekee shetani ameiona, na hiyo ndo anaitumia kufunga baraka zetu. Ametumia dhambi kutufanya watumwa wake. Ukiona jicho kakutoka hivi tena bado niko ndani, watembea hivi barabarani na dadangu huko moja ushirika, kuna pita kasi na ikwi amepita wajifanya umekumbua, waangalia nyuma, waangalia nyuma. Acha ubaya. Unajua kuna dhambi nyingi zinazotajwa ni zile kubwa kubwa, watu wanasema uzinzi nini nini, hizo ndio zinaonekana ni dhambi. Lakini bwana, hata wivu si dhambi. Mwanzo wivu ni mbaya, mtu mwenye wivu ni muuaji na ndiye mchawi mkubwa. Acha wivu. Wakati wako wa kununua utafika. Wacha wivu. Kama watu wa matope, wacha wivu. Jikumbuke, unasema Bwana, wakati wangu utafika. Uende. Mimi kitu kinachoniguide, kinachoniongoza ni lile neno katika Wagalatia 6:10. Anasema tufikie wakati tukipata nafasi, nafikiri maneno kama haya, na tuwatendee mema watu wote, na zaidi sana wale wa nyumba waaminio. Hebu soma.
Nasema, kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, na Hasa jamaa ya waaminio.
Kadri tupatavyo nafasi jamani, tuwatendee watu wote wema na hasa jamii ya waaminio. Kadri, unajua, acha niwaambie, baraka huanga zinang'ang'aniwa. Si kila siku mchungaji apewaye, maana mchungaji naye anataka baraka zake, si ni ukweli? Mchungaji kupata nafasi, kadri upatavyo nafasi, tendea mtu mmoja wema, gusa moyo wa mtu, hata kama atasahau kushukuru, lakini wewe umeweka hazina yako kwa ajili ya mtu huyo. Tenda mema. Tujifunze kutenda mema, tujifunze kuwa watu wa kutenda mema. Lakini kuna ile communion, there is that fellowship katika ile group ya walevi. Walevi wana umoja wa ajabu, hata asiyenunua atalewa. Tena anaweza lewa chakari hata alale pale kushinda yule mwenye kununua. Hivyo ndivyo tuko wa Kristo. Kadri tupatavyo nafasi, tuwatendee watu wote, na usingoje kushukuriwa. Tenda mema uishie. Atakaye kushukuru unamshukuru Mungu pia. Ambaye atasahau hata yeye pia unamshukuru Mungu. Mambo mangapi tumeona? Unyenyekevu, kuomba, futa uso wa Mungu, kuacha njia mbaya. Haya yote anasema tukapoyakamilisha haya, anasema nitasikia kutoka mbinguni unapopaza sauti kuomba. Anasikia kutoka mbinguni, anasema naponya nchi yao. Restoration comes. Restoration. Mungu anaponya nchi, anaponya roho zilizovunjika, anaponya majeraha ya mioyo yetu, anaponya situation zetu, kwa sababu yeye ni Mungu. Bwana anasema hatua ya sisi kubarikiwa ni hatua ndefu. Wacheni kudanganya kwamba pokea, napokea, pokea, wapokea nini? Umekamilisha principles. Yaani mtu unakubali kupokea pokea tu, wapokea pokea tu, wewe hujafanya chochote, wapokea nini? Pokea kitu ulichokifanyia kazi Bwana. Tufanyieni kazi wokovu wetu kwa hofu na kutetemeka. Tuwajibikeni, tuwe walokole wa kuwajibika. Na mimi nataka nikwambie la kweli kabisa, wazi, pasipo kudanganyana. Unapochukua wajibu wako na kuufanya, utashangaza watu. Na yule mama, na yule dada, na yule ndugu. Hivyo ndivyo Mungu anafanya. Hakuna kitu kidogo ambacho Mungu hawezi kukibariki kikawa kingi. Kama kwa samaki wawili na mikate mitano walikula watu 5,000. Si ni kweli? Katika hicho kidogo ulicho nacho ukimkabidhi Bwana atakiongeza kwa imani na utapanda polepole. Start from scratch. God will uplift you. Hiyo kidogo unafanya usidharau. Kwa kuomba na kutafuta uso na kuishi katika maisha ya utauwa na matakatifu. Ukimtumainia Mungu atakupandisha, utashangaza mataifa. Si hapo. Mungu awabariki sana, awatendee mema.
Ni hakika Baba, wewe uketie kwenye kiti cha enzi chenye utukufu mkuu, mbele yako Baba hakuna la siri lililositirika. Ndiposa Bwana amekusudia kunena nasi jioni ya leo ya kwamba tukanyenyekea chini ya mkono wako wenye nguvu, na kwamba Bwana haja zote zikajulikane kwako, na katika unyenyekevu Baba tunaposhuka, wewe Bwana utadhihirika katikati yetu. Na sadiki jioni ya leo Bwana, kila mmoja aliyejinyenyekeza hata katika wiki hii Bwana, tunaponyenyekea mbele za madhabahu yako, utawakumbuka wanao, e Mungu. Naomba ya kwamba chozi hata la kila mmoja wetu lisipotelee mbali. Kumbuka kila mmoja Bwana maisha yake na kila kilio cha moyo wake Bwana ukakikumbuke. Gusa maisha yake Bwana kuyafungua iliyo mizigo Bwana inayoinuliwa Bwana kuwatesa wanao, kwa mamlaka ya jina la Yesu Natangaza nguvu zako Bwana zikapenye kila utawala unaoinuka Bwana kuwatesa wanao. Natangaza kila ufalme ukaporomoshe, kila mamlaka ikaangushe, kila sababu iliyoinuliwa mizimuni, mapangoni, chini ya bahari, na kila utawala ulioinuliwa Bwana uweze kufuatilia maisha yetu kwa mamlaka ya jina lako Yesu. Natangaza kila kazi isiyo yako ikavunjike. Natangaza kila kazi isiyo yako ikavunjike, kila mipangilio isiyo yako Bwana Yesu ikaondolewe, tamko zote zilizonenwa Baba wa mbinguni kinyume na maisha yetu zikafutwe kwenye anga kila mmoja wetu. Na Bwana wa mbinguni ukapate kutamalaki kwa uwezo na kwa nguvu zako. Nanyenyekea mbele ya mkono wako wenye nguvu Baba, ukigusa kila mmoja wetu na kumwinua, sababisha kwamba Bwana maisha yetu Bwana yatainuliwa kwa kiwango kikubwa, kwa nguvu na kwa mamlaka yako. Tuna imani nawe jioni ya leo, e Mfalme, ya kwamba hujawahi shindwa, haujashindwa majira haya na utashindwa na maisha ya kila mmoja wetu. Tubebe e Mfalme kwa mkono wako wenye nguvu katika kila pito lililo mbele yetu, tukauone ukuu wako, tukaone nguvu zako, tukaone mamlaka yako iliyo hai Bwana ikadhihirika katikati yetu Bwana, na ukuu wako ukidhihirika e Mungu, tukakuone Bwana ukitenda, mtenda miujiza Bwana uliye katikati yetu, ukatukuke mwenyewe Mfalme. Asante Baba, hata katika jioni ya leo, chochote ambacho Bwana si sehemu ya maisha yetu, kwako Bwana tumekusanyika mbele za uwepo wako. Naomba Baba msako wa kifalme, kaondoe Bwana kila uzito, kaondoe kila maumivu, kaondoe kila mateso, chochote ambacho Bwana kitokana na madhabahu yako kutuhusu. Bwana Yesu naomba kakemee, Bwana Yesu naomba kaondoe, Bwana Yesu naomba kavunje, Bwana Yesu naomba kasambaratishe kila utawala usio wako. Kamata mateka kila roho, kila falme zinazoinuka Bwana kwa kuleta mateso, na zinena chini ya mkono wako wenye nguvu. Bwana Yesu katamalaki katikati yetu. Hivyo Bwana tunaomba uwepo na nguvu zako Bwana zikashuke majira haya na kutenda Bwana lile kusudi la moyo wako. Tawala Bwana ukatamalaki kwa kuwa unaweza. Ni katika jina kuu na safi lake Kristo Yesu tunaomba na kushukuru.